Refresh.
It's another money making Monday and we have Siti and the Band on Refresh akizungumzia nafasi ya muziki wanaofanya kwenye jamii na audience response ipo vipi.
Mabadiliko yanatakiwa taratibu na si rahisi, lakini itakuja tu kubadilika. Hata waloanza mpaka walipofikia, mpaka Diamond alipofikia, alipofikisha mziki wa Zanzibar na industry, haikuwa rahisi hata na yeye pia. Kwa kila kitu kinahitaji effort, umeona? Na mimi naamini Siti and the Band tuna nafasi nzuri. Kuna audience ambao wanahitaji kusikia hivi vitu, wanahitaji kitu tofauti. Pengine washachoshwa na vitu, unajua mimi kila siku hata mwanao ukimpika chakula hicho kila siku kila siku anatamani siku ubadilishe, mwambie leo basi upiki tena ugali napika wali. Kwa hiyo hatutaki kuogopa, na sisi Siti and the Band hatuogopi, tunasema tuoneshe tulichokuwa nacho. Wengine wote wameonyesha walichokuwa nacho na wamekubalika, yani hujui. Hata na sisi kwa nini tubadilike hata kama ni vijana, eh? Kwa nini tubadilike? Kwa nini tusiwe wa kwanza kuonesha mfano kwamba jamani, hii Bongo Flava tunaweza kuipeleka kwenye next level kwa style hii. Ushaona? Kwa hiyo challenge najua zipo, lakini najua market wapo watu wanasubiria na tayari washaanza kuonesha like they need, wanahitaji kitu tofauti. Kwa hiyo naamini wataelewa tu, time inatakikana, time.
But also kumekuwa na shida kidogo kwenye upande wa maintenance ya makundi au band kwenye soko la muziki. Tumeshuhudia makundi baadhi waliingia kwenye game na kufanya wonders, thereafter yakavunjika. Sijui kwa upande wa Siti and the Band mnazingatia nini kuhakikisha matatizo kama haya hayajitokezi kwa upande wenu?
Kweli hiyo ni changamoto ya mabendi mengi. Umeona, yani changamoto ni mada kubwa sana ukianza kuizungumzia. Lakini tumetoka mbali, naamini kila mmoja atajua wapi alipotoka, na hatutaki kuogopa changamoto katika maisha. Changamoto ni vitu vya kawaida. Ushanifahamu, hamna kitu kizuri kama heshima. Tunajaribu sana, kama mimi mkubwa wa bendi najaribu sana kumsoma kila mtu na kuona jinsi gani tunaweza kuhandle ili vitu viendelee. Mara nyingi pia bendi sometimes zinavunjika kutokana na wakubwa, ma managers ama leaders of the band. Mara nyingi pia tunavunja, unaona. Kwa hiyo mtu unabaki kusema tu oh, malalamiko, lakini hasa viongozi, unajua nyumba ikivunjika wazee wa kwanza kulaumika, umeona. Kwa hiyo kama manager, leader of the band, najitahidi sana na tumetoka mbali mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo mengine mtu unaachia time, huwezi kulazimisha, huwezi kuforce na time sana. Umeona?
Tuzungumzie kwa sehemu ambapo mnafanya muziki wenu na tamaduni zake ambapo ni Zanzibar. Kidogo kwenye upande wa muziki kunaonekana kuwa pagumu kidogo kwa sababu kidini wapo very strong. Sijui kwa upande wenu, does this affect you guys kwenye career yenu kwa namna yoyote?
Noma. Sio mchezo. Challenge noma sana, lakini wameanza kuelewa kwa sababu hii kusoma kidogo imetusaidia kiasi fulani kwamba unajua kumbe mziki ni sehemu ya utamaduni. Umeona? Kwa hiyo lazima uangalie jamii yako nini nataka, umeona? Nini napenda na kitu gani hakikubali jamii. Kwa hiyo ukianza kuenda beyond kabisa kabisa typically na jamii ilivyokuwa itaki, of course ndio maana tunagombana na jamii, hawatuelewi. Kwa hiyo pia kama Siti and the Band, kitu ambacho nataka kuleta mapinduzi si kwenye mziki tu, lakini in general wasanii wafike waone kama this is ni professional kama any other professional ambao unatakiwa msanii uiheshimu, na ukilala ukiamka ufanye work very very hard na uipatie elimu ya elimu zaidi ya kile unachokifanya. Umeona? Kwa hiyo sio biashara tu, sasa hivi ni ujuzi, ni elimu hasa. Kwa hiyo tunataka kuonesha jamii kwamba turudi tuone mziki ni sehemu ya utamaduni na tuendane na utamaduni wetu ili jamii iweze kutuelewa. Kwa hiyo kama Zanzibar pia nashukuru, zamani ilikuwa hata jirani wako hakusalimiwi kutoka nje.
Kwa sababu unafanya muziki.
Au ukibeba, ukilibeba ile ukitembea njiani hakusalimii, yani ilikuwa even. Lakini sasa hivi anakuja kwenye concert hivi tukifanya follow up anaona mnavaa kiheshima, mnaona na hamwimbi matusi. Kwa hiyo family anaona like mpunga unaingia vizuri na hamtoki kwenye njia ya maadili, hamna maskendo. Unakuta hata mzazi mwenyewe anakusupport unachokifanya, na sometimes anapiga pasi mwenyewe nguo na anasema unachelewa unachelewa, kwa sababu anaona unaenda kwenye yale maadili yanayotakiwa kwenye jamii.
Na unazungumziaje ukimya wa Baby J kwenye muziki?
Mimi usipoheshimu cha kwa mwenzako, huwezi kuheshimu cha kwako. Umeona eh? I do respect Baby J very much. Amesaidia kupeleka nafasi ya mziki wa Zanzibar mpaka sasa hivi yeye pekee ameupeleka nafasi nzuri na bado ameihimili hiyo nafasi bado. Of course inaumiza kuona like amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini maybe ana plan. Mwingine anakaa kimya lakini kimya kingi kina mshindo, yani huwezi kujua. Lakini yeah, na niko tayari like support each other kwa hili na lile ili kupeleka mziki wa Zanzibar mbele. Yani mimi ni kind of person like that, si yule wale wanawake wa kizamani like beef na nini na amna. I'm ready to support her kwa njia yote, na mimi niko tayari akitaka kunisupport nitashukuru pia, ili tuone tunaupeleka mziki wa Zanzibar. Na mimi na imani kila kitu is a challenge, competition. Kila mkiwa wengi hivi industry ndo like changamoto zinazidi na ndio kitu kinakuwa.
Refresh.